Kwa hivi sasa ni kipi ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa? Takriban wiki ya pili inaenda hii, mtoto Yunis hapatikani na mama yake pia. Nini ambacho kinaendelea hivi sasa?
Ni kwamba kuna wanaokuja ambao hawajajua kwamba mtoto Yuni ametoroshwa.
Ndio. Ndio.
Kuna wanaokuja ambao hawajaelewa, wanakuja basi kuna maji yaliyobaki kidogo, japokuwa yule anayejiita baba mkubwa kwamba nilijaza madiaba mane, wakati si kweli, mle ndani hakuna madiaba mane, kuna madiaba matatu. Kwa hiyo yani anajitahidi kusema jinsi alivyokuwa anaona kule mwanzoni, hatuna madiaba mane pale mtoto alisema madiaba yawe matatu,
Ndio. Ndio.
kuonyesha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye anasema madiaba mane, wala hatukujaza maji madiaba yote.
Ndio.
Kipindi Yuni anatoka yalibaki nusu nusu pale ndani.
Ndio.
Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba mama Yuni na mtoto Yuni hawapo.
Ndio.
Sio kwamba tunawahudumia watu, isipokuwa tunawaelekeza mtu akija kwa imani yake aende pale kwenye goroto afanye sala zake. Ndio maana kuna waliotoka kwenye parokia ya Nyakato Mwanza, kuna aliyepata muujiza akapata nguvu baada ya kupanda pale kwenye goroto, akaanza kutembea mwenyewe. Wakati wa kupanda pale alipandishwa, lakini alishuka akatembea akajisikia vizuri.
Ndio.
Kumbe kwa imani, hata katika ardhi hii ambayo mtoto huyu alitokewa ni patakatifu, ni patakatifu. Kwa hiyo kuna sister anayenishambulia, inaelekea kwamba sijui yuko maeneo ya Kenya, ananishambulia sana, lakini kumbe anashambulia kitu ambacho hakijui. Tena yeye ningemuomba aje afike akanyage ardhi hii ili apate ondoleo la dhambi
Ndio.
kabisa, apate uponyaji. Maana anayosema anaongea mambo ambayo ni ya uongo tu, kumbe naye pia anavyosema sijui nini, naye pia ana pepo ya uongo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba mtoto Yuni ndiye aliyekuwa anabariki maji,
Ndio. Ndio.
na yale maji ambayo machache yaliyobaki ni yeye ndo aliyebariki. Hatuwezi kuongeza tena. Hatuwezi kuongeza tena mpaka atakaporudi. Yale yakiisha tu basi, ina maana kwamba sisi tunaendelea kufanya maombi pale alipotokewa. Ni kila siku tunafanya hivyo, mimi na familia yangu, mimi na wageni watakao kuja, tunawapeleka pale kwenye goroto, tunafanya maombi, tunaomba kama kila siku ilivyokuwa desturi yetu kufanya maombi. Hata kabla mtoto hajatokewa tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo kinachoendelea ni hiyo kwamba mtoto bado yeye na mama yake bado hawajulikani mahali walipo mpaka sasa hivi, lakini hapa nyumbani tunawaombea Mungu awalinde, Mungu awasaidie, ili ikiwezekana Mungu aweze kufanya mabadiliko kwa mama huyu ambaye amemtorosha mtoto wake, amejificha mahali kusikojulikana. Mungu aweze kuongea ndani ya moyo wake, ajue kwamba hawa wanaomshawishi atoke wanamdanganya. Alafu pia awaonee watu huruma, watu ambao wanakuja kutafuta uponyaji. Sasa hapa imekuwa ni kimbilio, watu wanakimbia kuja hapa kupata msaada, tena anawakimbia, anajificha, haoni kwamba kuna tatizo hapa ambalo linaweza likampata. Siombi kwamba apatwe na matatizo, lakini ningemuomba, japokuwa angeambiwa na mtu mwingine angemsikia sana zaidi yangu. Sasa kwa kuwa ameamua kujificha na kutoka katika familia, kukwepa majukumu ya familia, maana inapotokea mimi sasa hivi nina watoto 9 wa kwangu na watoto watatu ambao ninawalea ambao nao pia ni mayatima. Ameniongeza tena mwingine, mtoto wa kaka yake ambaye alifiwa na ndugu yake, yani kaka yake mama Yuni
Ndio.
alifariki. Sasa mtoto wake kijana wake ni naye hapa nyumbani, ni yatima. Kwa hiyo ni mtoto tena wa 4. Kwa hiyo 9 ongeza 4, hao watoto ninao hawa.
Ndio.
Inabidi wapate mtu wa kuwapikia, wa kuwasaidia katika mambo mengi, mahitaji ya nyumbani.
Okay. Na juhudi za kuwatafuta sasa mpaka hivi sasa zimefikia wapi, na labda umeshatoa taarifa maeneo gani, na nini ambacho unapata feedback kwa hao watu ambao ulitoa taarifa au sehemu ambazo unawatafuta?
Niseme hapa ni kijijini ndugu yangu, tuko kijiji cha Bukama, wilaya Rorya, mkoa Mara. Kitu cha kwanza nilichokifanya baada ya mama Yuni kutoroka, nilitoa taarifa kwa uongozi kuanzia ngazi ya kitongoji kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio.
Taarifa hii nimeisambaza kwenye vituo vyetu vya polisi. Kwa mfano kituo cha polisi cha Shirati ambacho kiko karibu pale, kuna kanda maalum ya Tarime na Rorya, nimetoa taarifa pale.
Ndio.
Naamini hata mkuu wa wilaya yetu ana taarifa ya kupotea kwa mtoto huyu. Make hata mwanzoni mkuu wa wilaya yetu kipindi kile cha corona alikuja, basi taarifa hii nilimpa anayo. Kwa hiyo niseme kwamba vituo vyetu vya polisi wana taarifa ya kupotea kwa mtoto huyu, kutoroshwa na mama yake na kuenda mahali kusikojulikana. Kwa hiyo jitihada za kumtafuta ni kwamba kwa kuwa ni mtu ambaye hatujui ameelekea wapi. Ukimbie kama mbio za kipofu. Make nimejitahidi kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki, watu wanaomfahamu. Kwa mfano sasa hivi kama kuna mtu anayenisikia, anayeweza kunisikia na kusikia haya maelezo ninayoyatoa, mama huyu amemficha mtoto huyu ambaye alikuwa ni msaada wa watu wengi duniani.
Ndio.
Kama kuna mtu anayeweza kunisikia na kupata uchungu na huruma, kwa kweli huyu mama amemficha mtoto huyu ambaye alikuwa ni msaada wa watu. Angetoa taarifa pale popote pale palipo na vyombo vya kwa mfano vyombo vya habari au kutoa taarifa au hata kunipigia katika namba yangu ambayo ni 0686967279.
Ndio.
Au kutoa taarifa kwenye kituo chochote cha polisi kwa mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji. Yaani kutoa taarifa kusudi taarifa ya nani mtoto huyu aweze kupatikana.
Ndio.
Huyu mama ameonekana vizuri sana mitandaoni, lakini sasa hivi kuna waliokutana naye walimkuta amevaa kofia. Yaani mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana, lakini Ni kujificha ili asionekane, sura yake isionekane vizuri.
walikutana naye wapi? Walikutana naye wapi?
Kuna sehemu walikutana naye maeneo ya Mwanza.
Ndio.
Maeneo ya Mwanza huko walikutana naye wanaomfahamu. Na walishangaa sana maeneo ya ziwani ziwani huko. Sasa sijajua kabisa ni maana ziwa ni kubwa katika mkoa wa Mwanza. Kuna maeneo mengi ziwa Victoria imetapakaa.
Ndio.
Wanaomfahamu walisema hivyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama kuna mtu ambaye atakutana na huyu mama, kwa kweli kuficha jambo hili si vema. Kuna watu wanaumia, na mtoto huyu alikuwa ni msaada wa watu wengi. Watu walikuwa wanatoka hadi Canada, kule Haiti, Amerika, wanakuja wanapata msaada. Watu waliopona hawakupona kwa ndumba, watu waliopona hawakupona kwa dawa yoyote. Sisi hapa kwetu baba yetu ni mcha Mungu, amekufa na kuzikwa ni mcha Mungu. Japokuwa amekufa akiwa na wake watatu. Mimi mamangu ni mke wa pili. Na huyu anayejiita wa baba mkubwa ni wa mke mkubwa, lakini kuna mke mdogo ambaye naye pia baba alimuoa. Japo hayupo naye pia aliachika. Kumbe mimi ni mtoto wa baba wa mama wa pili.
Sasa
huyu ambaye yuko upande mwingine ambaye sasa hivi ana roho ya kishetani, yani anapambana na sisi, yani kitu ambacho asingefanya upinzani, yani kumshawishi mke wa mtu ili atoke nyumbani aende kwenye maisha mabaya, wakati yeye anaishi na mke wake wako pale nyumbani. Yani sio vizuri sana.
Sawa, umesema kwamba kuna taarifa za kuonekana Akiwa katika maeneo ya Ziwani kwa upande wa Ziwa Victoria, upande wa Mwanza. Ulishawahi kutoa labda taarifa kwa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuendelea na namna ya kumtafuta huyu mama Yuni pamoja na Yuni mwenyewe?
Mwanza sijatoa taarifa hii Mwanza, make tangia mama Yuni atoke sijaja Mwanza. Labda kwa nafasi hii niombe jeshi la polisi mkoa mzima wa Mwanza na maeneo ya Ziwani, uongozi wa Mwaro, kwa kweli kuna mama huyu ambaye ni mpya amefika katika maeneo hayo. Nitoe tu kwamba anayeweza kumwona huyu mama kwa kweli atoe taarifa hizi ili mtoto huyu apatikane au aendelee kuwasaidia watu. Kwa kweli watu wengi wanakuja wanaumia sana, watu wanalia, wanalia, utafikiri mtu amekufa nyumbani. Kwa hiyo mama huyu kwa kweli silazimishi huruma, lakini angekuwa na huruma ili wenye huruma wapate huruma.
Okay.
Angekuwa na roho ya huruma, awahurumie watu ambao wanakuja wanahitaji uponyaji. Na si uponyaji tu, kuna watu wengine ambao wana mkosi, lakini mtoto huyu alikuwa anasaidia kila kitu. Kumbe kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Kwa hiyo amesema kwamba watu wapambane kuhakikisha kwamba mtoto huyu kwa yoyote ambaye amemuona anaweza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi katika kituo chochote kilichopo karibu naye, au kwa kupigia simu kama ulivyotaja namba zako za simu. Unaweza ukawa na zawadi kwa wale ambao wataweza kukufikishia hizo taarifa za kumpata mama Yuni pamoja na Yuni mwenyewe.
Inawezekana, inawezekana.
Ndio.
Inawezekana kabisa kwa yule ambaye atatoa taarifa hii kamili na kuweza kupatikana kwa mtoto huyu. Nasema inawezekana kabisa nikatoa zawadi. Naamini zawadi ipo kabisa kwa atakayewezesha taarifa hii kupatikana taarifa kamili na mtoto huyu kupatikana.
Ndio.
Ninaweza nikatoa zawadi nzuri tu ili mtoto huyu aweze kupatikana, aendelee kuwasaidia watu.
Unaweza ukaidodosa kidogo?
Zawadi yenyewe
Labda ni kitita cha pesa, ni nini? Yeah.
tuseme labda kuanzia pesa, labda naweza nikaanzia hata 300,000 kuendelea huko mbele.
Ndio.
Ili mtoto huyu aweze kupatikana kusudi aweze kuwasaidia watu.
Ndio.
Hiyo nailiweka wazi kabisa. Lakini niwaombe watu wanaonisikiliza, wa Tanzania, watu wa Kenya, Uganda na dunia nzima, kwamba tusaidiane, tushirikiane, tuwe na huruma, tuwaonee watu huruma. Ndugu zangu, duniani watu wana matatizo mengi, watu wana shida. Kwa bahati nzuri Mungu alimshukia huyu mtoto Eunice, anawasaidia wengi. Sasa huyu mama amemchukua, anaona kwamba ananikomoa. Hanikomoi mimi, anawakomoa watu ambao wana matatizo, ambao wanakuja kwa shida zao nyumbani. Kwa kweli mtu atakayemuona huyu mama atoe taarifa. Naomba nirudie namba zangu, inaanzia 0686 967279.
Ndio.
Yaani watoe taarifa hata kwa uongozi wa karibu, watoe taarifa. Namba zake alizokuwa anatumia hazitumii, anabadili kila mara, anabadili namba. Hii ilikuwa ya kwake, anachukua simu za watu ndo anatumia kuongea na watu wengine. Kwa hiyo amejificha, amemficha huyu mtoto. Mtu yeyote ambaye atamuona huyu mama ajitahidi kutoa taarifa, awe na huruma. Watu wanaumia wengi,
Sawa. Kwa watu ambao wanatarajia kuja na wengine ambao labda wamepanga safari za kuja, unawaambiaje?
wafanye subira, wafanye subira, tusaidiane kumtafuta huyu mama apatikane. Akipatikana, we mwandishi wa habari, nitakuwa wa kwanza kukupigia ili nikutaarifu, wataarifu, watangazie watu waelewe, wajue kwamba mtoto Yuni amerudishwa na mama yake wamerudi, huduma inaendelea. Japokuwa sasa hivi wanaokuja tunawaelekeza kufanya sala, kuchukua na yale maji yaliyobaki wayatumie kwa imani, ili ipate kuwasaidia.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana Baba Yuni kwa mazungumzo mengi ambayo tumezungumza na wewe juu ya kisa hiki cha mtoto Yuni kuondoka na mama yake mzazi na hawajulikani walipo mpaka hivi sasa.
Asante sana, na mimi nikushukuru kwa muda wako. Kwa hiyo kila kazi kuna changamoto. Na kila mara mama yetu anapotokea, anapowatokea watu, unakuta hadi familia hiyo wengine wanafungwa gerezani, wengine wanadharauliwa. Kwa hiyo hakuna jema ambalo linapatikana isiyokuwa na changamoto. Haya ni changamoto. Hata matusi ambayo sasa hivi tunatukana mitandaoni ni moja ya changamoto ambayo tunapitia. Hakuna jema ambalo linaweza likapatikana lisipatikane upinzani. Hata Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshuka kwa nguvu nyingi akazaliwa na mama yetu Bikira Maria hakupata watu wa aina moja. Kuna waliombeza, kuna waliompinga, wengine wakaamua kabisa kumsulubisha, wengine kwa mfano alitembea na mitume 12, lakini yule ambaye alikuwa anachovya naye sahani moja ndiye aliyemsaliti. Ndivyo ilivyo kwa huyu anayejiita baba mkubwa, anatusaliti, anamtoa mtoto Yuni na mama yake, yani haoni kwamba anafanya mambo ya kishetani kama Yuda. Yani huyu ni Yuda wa pili, niseme huyu ni Yuda wa pili kabisa, hafai.
Sawa, nikushukuru sana Baba Yuni.
Na mimi nashukuru sana mwandishi wa habari, tutaongea zaidi.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tumetoka kuzungumza na baba yake mzazi na ameeleza mambo mengi sana yaliyopelekea mama Yuni kuondoka na mtoto Yuni, na hivi sasa watu bado wanaenda kupata matibabu kwa mtoto Yuni, lakini wanashindwa kumuona mtoto Yuni kutokana na mtoto huyo kuondoka. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Na hii ni M24 Online Media. Endelea kutufuatilia kwa habari, matukio pamoja na breaking news.